Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje mito ya baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna haki ambayo ukiijua hata ndani ya Biblia kuna haki ambazo Bwana ameweka, lazima kuzijua. Mungu anasema juu ya zaka. Kwa hiyo ukitoa zaka hata haujaona kitu, jua nini kinakufikia. Anza jua kama Bwana analeta heri kwa maisha yako. Kuna maombi, haki ya maombi, anayeomba. Maandiko nasema mkiomba sawasawa na imani, mjue kama zile haja mlizoziomba mmezipewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukivijua ndani ya Biblia hauna haja ya nabii tena. Sio kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Hauna haja ya nabii tena wakwambia eti utabarikiwa, utanunua gari. Wewe utamwambia tu gari ni haki yangu, hata kama hujaniambia. Hivi nimetoa, lazima Bwana nipatie usafiri mwema, lazima Bwana nipe makao mema. Kwa hiyo kuuza gari sio muujiza. Muujiza ni kuenda mbinguni. Vile vingine vyote ni haki yangu kama mtoto wa mfalme. Ijue haki upate kuishi. Haleluya. Kuna haki za kumtumikia Bwana, imeandikwa kwa wanaomtumikia mshahara yao sio neema, bali ni deni. Kwa hiyo kama utafanya kazi ya Mungu kwa roho na kweli, hata mtu yoyote hajakusapoti wala hajakulipa, unajua Mungu ana mshahara wa kwako na atakulipa tu. Hakuna mtu aseme amen. Haleluya. Kwa hiyo kuna haki za ajabu ajabu Mungu ametia ndani ya Biblia. Kuna haki nyingine inayoipenda ni haki ya mwizi. Sijui kama ulisikia hiyo andiko. Haujasikia? Si nimesoma. Mungu amesema kwa Biblia, mwizi akishikwa usiku mumpige jinsi mnavyotaka, mumpige, mzibule makofi, viboko, mkitaka muue. Hakuna atakayekulipisha. Ukiua mwizi hakuna tatizo, ila jua likichomoza hauna haki tena ya kumpiga mwizi, au sio jamani? Kwa hiyo akishikwa usiku ashughulikiwe. Tuko sawa sawa? Mnamshughulikia, mnampiga wa viboko, wa kumnyota, wa kumluma, kila mtu amfanye jinsi anataka, ila hapo atakapokuwa maombi yake itakuwa moja: Baba leta nini? Bwana leta jua. Sababu unajua jua likitoka, anaambia nyote, yatosha, angalieni huko, nini hiyo? Jua limechomoza. Kwa hiyo hapa hamna tena wa kunipiga, na mkiniua damu yangu mnailipa. Ndio maandiko. Kwa hiyo hata haki ya mwizi ipo. Kwenye mwizi Mungu anampa haki. Fikiria wewe mtoto wake una haki nawe kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ukiangalia kwa Biblia, wezi walipata neema zao za kipekee. Hata kuna siku Yesu amefanya hotuba, amehubiri, amesema angalisho wezi wasije wakawatangulia. Angalisho jihadharini mwizi asije akakutangulia. Yaani wale wa jamaa walipata neema zao katika Biblia. Ndiyo maana maandiko nasema muongo na mchawi ni watu wa kuchoma, hapana mwizi. Kwa sababu mwizi ana neema yake tokea mwanzo ya Biblia. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu akasema Wakawatangulia. Kumbi mwizi anaweza kututangulia. Maana yake ingine ya hiyo andiko ni kusema sisi hatuna haja ya kufa haraka. Imeandikwa wamwizi watafanya nini? Wanaweza kututangulia. Wewe hauna haja ya kufa, ukufe wapi? Acha wamwizi wa Kariakoo wakufe, wewe wakufe wakutangulie makaburini, sisi tunabaki hapa. Tukufie wapi? Tuna haja ya kuishi matunda ya ahadi za Bwana alizotuahidi. Kwa hiyo hata ukiwa mgonjwa na kuchoma sindano, mganga akwambia na kwako hatari ya kufa, mwambie hapana, imeandikwa wezi wanaweza wakatutangulie. Sisi tufe kwa nini? Tuna haja ya kuishi Bwana wetu hapa. Oh, Bwana akupe miaka katika jina la Yesu Kristo. Na siku yote nimekuambia usifanye kifo hitaji. Eti na haja ya kufa sasa, na haja ya kutoka hapa mwi dunia, sione raha, uende wapi? Kwanza ukifariki ukienda mbinguni ukiwa kijana, nafasi utapata kwa shida sana. Hautapata nafasi kirahisi rahisi, sababu maandiko nasema mbinguni pana wazee 20 alafu na vijana wangapi? Kwa hiyo hamna vijana, ndio maana zeeka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe miaka ya kutosha ili utakapoingia kutanane na wenzako wazee, mdili nao vizuri. Shangilia, Bwana anakupa miaka makubwa. Kwa hiyo Israeli kwa kipindi hiki ilikuwa inajua mkimkamata mwizi mumshughulikie usiku. Mwizi akishikwa, wajamaa anasema tumuue saa hizi, tukingoja saa moja hapa jua litachomoza na huyu jamaa anapona. Na maombi ya mwizi ni kusema tu Bwana leta jua. Ndiyo maana katika maandiko wakati Baraba mwizi anashikwa, alishikwa katika Agano la Kale, wakamwacha. Katika Agano Jipya wakamleta hapo, wakasema tufungue nani kati ya Baraba na Yesu? Watu wakasema mfungue Baraba, muhukumu Yesu. Kwa nini? Pointi ya kwanza, kwa sababu watu waliona tuna haja ya Goligota. Baraba akienda Goligota, damu yake ni najisi. Damu yake Goligota haina thamani yoyote. Kwa hiyo Baraba awekwe kando ili Yesu aende Goligota, sababu damu ya Yesu ikitolewa Goligota ni ukombozi wa kanisa na taifa. Ndio maana wakaomba wakasema, na damu yake iwe juu ya vichwa vyetu na vichwa vya uzao wetu. Haikuwa maombi mabaya, ni maombi ya ufunuo, kwa sababu damu ya Yesu ni ulinzi, ni ukingo, ni baraka. Wakasema iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu. Kwa hiyo walikuwa wanatamka baraka za ajabu pasipo kujua. Haleluya. Kitu cha pili ambacho kinasababisha wanasema Baraba afunguliwe, Yesu Kristo auawe, kwa sababu katika kitabu cha Walawi maandiko yanasema walikuwa wanatafuta kondoo wa kuuawa kwa mwezi, kwa mwaka. Lazima anakuwa kondoo wa mwaka moja. Haleluya. Tena asiwe kondoo wa kosa yoyote. Ndiye kondoo ambaye alikuwa anatakiwa kuuawa kwa Agano la Kale kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo wakati wanaleta Baraba na Yesu, wanaona kama huyu Yesu Kristo ni kondoo ambayo haina kosa, lakini Baraba ni kondoo ya makosa. Baraba akiuawa, kanisa haitakombolewa sababu ni kondoo ya makosa, lakini Yesu ni kondoo ambayo haina kosa. Ndio maana Pilato akasema sioni kosa ya huyu, hana kosa lolote. Kumbe katika ulimwengu wa roho Pilato anasema huyu ni kondoo inayofaa kutolewa kwa ukombozi wa kanisa, maana haina doa yoyote.
Toweka. Maandiko yanasema mwanzo giza ilikuwa nyingi, lakini kwa siku ya kwanza Mungu akasema mwanga uwe, na mwanga ukawa. Mwanga ni adui wa giza. Likitokea mwanga, hata iwe giza kiasi gani, lazima inaachilia giza ya laana kwa maisha yako, giza ya uchawi, giza ya vifungo vya jamaa ilivyokaa kwa maisha yako, na amuru asubuhi vitoke, kwa sababu tayari jua limekaa kwako. Hatuna haja ya kuogopa. Yesu Kristo ni jua yetu. Yesu ni mtetezi wetu. Yesu ni faraja yetu. Wakisema tutakufa, anasema tutaishi. Wakisema hatutapenya, anafungua barabara. Wakifunga njia, anafungua kwa upande wa kushoto. Wakitutupa, anatufariji. Wakitutenga, anatukaribisha, kwa sababu yeye ni yote ndani ya yote na juu ya yote. Shangilia Bwana kwa makofi yake. Simama mahali ulipo tu wa Mungu, ijue haki yako upate kuishi. Sisi ni wana wa Mungu. Kama Bwana hatubariki sisi, atabariki nani tena? Ijue haki yako upate kuishi Bwana. Haleluya. Kama hujazaa nakwambia zaa kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu akupatie mtoto atampatia nani? Kuna wimbo ambao nimeutunga nikaambia Mungu, ukikatala kutupatia pesa wewe utazifanya nini? Tunakwambia tupatie manyumba, ukiyabania wewe utayafanya nini? Mungu akikatala kupatia gari, yeye ataliendesha? Unataka Bwana zidisha tena. Hebu fanya baka hapa hapa. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Tunataka Bwana zidisha neema tena. Haleluya. Haleluya. Anza shukuru Mungu kwa maombi. Mwambie asante maana wewe ni jua langu la neema. Kwako nimepata neema, kwako nimepata faraja, kwako nimepumzika. Sina haja ya kuogopa mtu yoyote tena. Wewe ndiye msaada wangu. Hebu fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Weka maombi yako. Sema Baba we. Sema Baba oh. Niliyowaombea sijatosheka. Sijatosheka. Sema sijatosheka. Neema ulionipa sijatosheka. Nina haja tena. Sijatosheka. Shia mikono juu. Mafanikio sijatosheka. Sema sijatosheka. Baba sijatosheka. Sema zidisha tena, zidisha.
Tutaishi pale kutangaza utukufu wako, pale kutangaza makubwa yako kwa neno lako Yesu Kristo. Na wanapokea, tunapokea kuishi. Mungu wa mbingu na nchi, hatutakufa bali tutaishi. Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu Yesu ulikufa ukafufuka, nasi katika Yesu Kristo tutaishi. Hakika kwa Yesu Kristo hata kufa ataishi milele na milele. Baba, asante. Fedha na dhahabu ni mali yako, Mungu wa mbingu na nchi, kama watoto wako kwa njia ya imani. Mungu kwa mkono wako alivyosema, ukikaa navyo itakusaidia nini? Katika jina la Kristo. Na mvua nyamaza kwa mamlaka tulionayo, achia watu waende kwenye ibada. Baba, bariki watumishi wako hawa katika jina la Kristo. Baba, kushukuru. Shangilia kwa makofi, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia. Mvua acha kunyesha, tunapulizia Bwana. Mungu wa mbingu na nchi, asante maana umenyamazisha. Mungu wa mbingu na nchi, watu wako wasishinde kwenye ibada. Amini tu kwamba jua limekuangazia, utakufa. Shangilia kwa makofi, shangilia, shangilia. Ndio maana Yesu alisema kwa Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu, mkikaa mlisikilize neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na kweli mtaijua, na kweli itawaweka huru. Mungu akubariki sana kujua haki zako, na endelea kuhitaji haki zako, endelea kuamini hata kama mvua inanyesha, unajua haki yako, mvua nyamaze, amini kwamba neno lako. Bariki mzee wa zaka kwa ajili ya kutoa sadaka. Asante sana, karibu sana mzee wa zaka Mole, amekuwa baraka sana mtumishi wa Mungu wiki nzima. Hebu shangilia kwa makofi.
Haleluya kanisa.
Amen.
Tumshangilie baba askofu, tumshangilie baba askofu pamoja na mhubiri wetu. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Tuombe sadaka yako. Sema neno juu ya sadaka yako. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema hii ya pekee Kristo Yesu. Tunakushukuru kwa sababu hii ibada nyingine tunayoleta mbele zako Mfalme wa amani, ibada ya kujitolea. Tunaomba utakase mioyo yetu Bwana, tuweze kutolea mbele zako wakati huu. Baba, katika jina la Kristo Yesu naomba nikushukuru. Amen.
Amen. Ukijua kwamba tulipojenga nyumba hii, Bwana ametujengea majumba. Haleluya! Bwana asifiwe kanisa. Tulipojenga kanisa hili, tuliona Mungu akitujengea majumba. Tunashuhuda kila mmoja wetu baada ya kujenga kanisa hili. Bwana asifiwe. Tumeona vile ambavyo Mungu ametenda. Sasa tumeleta kwa ajili ya mji wa kwanza nabii. Kwa ajili ya sisi mvua nyamaza, tuna mamlaka juu yako. Tupokee nabii. Hata ikinyesha hatuna masikio. Tumeiamuru nyamaze, itanyamaza tu. Shangilia kwa makofi. Nabii ni nabii. Amen. Baba yetu Mungu wa rehema, watumishi wako wanapoonyesha kutanguliza wewe kwanza. Umesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote. Mungu unazidishiwa na utanguliza Mungu ufalme wako na mengine yote. Bwana, kwa namna hii mambo makubwa matendeke juu ya watumishi wako hawa. Yesu Kristo, unajali, uliyejali kwa Ibrahimu, ukajali watumishi wako hawa vile wanavyonafsi wake ndani ya nafsi yangu nimeona Bwana wote wanaomtolea kwa lengo la kununulia uwanja, mambo makubwa utaachilia juu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, kaachilie mambo makubwa Mungu wa rehema,